Luke chapter 18, verse 35.
Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 35.
18:35, Luke.
Sura ya 18 mstari wa 35, kitabu cha Luka.
I'm going to read it in the name of Jesus.
Anaenda kusoma katika jina la Yesu.
He called out, I'll start from verse 35.
Anaanzia mstari wa 35.
As Jesus was approaching Jericho, a blind man was sitting by the Lord's side begging. When he heard the crowd going by, he asked what was happening. They told him, Jesus of Nazareth is passing by. He called out, Jesus, Son of David, have mercy on me. Those who led the way rebuked him and told him to be quiet. But he shouted all more, Son of David, have mercy on me. Jesus stopped and ordered the man to be brought to him. When he came near, Jesus asked him, What do you want me to do for you? Lord, I want to see. He replied. Jesus said to him, Receive your sight, your faith have healed you.
Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipokuwa akisikia makutano akipita, aliuliza kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareth anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise Jesus. Today I want to share with you about another chance.
Siku ya leo ninataka nishirikiane na wewe ujumbe unaosema nafasi nyingine.
Another chance.
Nafasi nyingine.
Today I came across the word, a short quote which says that our God
Siku ya leo nimekutana na msemo fulani unaosema Mungu wetu
is not a God of second chance,
sio Mungu wa nafasi ya pili,
but he's God of another chance.
lakini ni Mungu wa nafasi nyingine.
Tell your neighbor, God of another chance.
Mwambie jirani yako, Mungu wa nafasi nyingine.
During a lifetime,
Katika maisha tunayoishi,
God has given us
Mungu ametupatia
uncountable chances
fursa zisizohesabika
for different things.
kwa mambo mbalimbali.
It doesn't matter whether we are sinners
Haijalishi kama sisi ni wenye dhambi au pengine tunaishi maisha matakatifu, lakini kila nafasi inakuja kwa sababu
or we are living holy life. But every chance happens for a reason and has a purpose of God in it.
na ina makusudi ya kimungu ndani mwake.
Myself today,
Yeye binafsi leo
I've got the chance for the other year.
amepata fursa ya kuishi mwaka mwingine.
How many of us here have got the same birthday today?
Wangapi kati yetu hapa wana siku yao ni ya kuzaliwa ni leo?
How many of us have been born this month?
Wangapi kati yetu ambao wamezaliwa mwezi huu?
Thank you, Salah.
Yupo dada yetu Sara. Asante sana Sara.
Okay, that's a chance.
Hiyo ni nafasi.
We have got a number of chances.
Tumekuwa na nafasi nyingi.
If you read the Bible, so many people in the Bible,
Ukisoma Biblia, watu wengi katika Biblia wamepata nafasi.
they got chances. Chance to save,
Nafasi za kutumika, nafasi za kutubu na nafasi nyingine nyingi.
chance to repent. So many more chances. The chances to be rich again.
Nafasi ya kuwa tajiri tena.
All those are chances.
Hizo zote ni nafasi.
Why do I want to speak this with you?
Kwa nini nataka kuzungumza hili na wewe?
So many people, they have been living
Watu wengi wamekuwa wakiishi katika namna ya kwamba
in such a way that God have never forgiven them. God has never forgiven them.
Mungu hajawahi kuwasamehe,
That God has got just the only one and only chance.
kwamba Mungu anayo nafasi moja tu,
Because you Committed a sin,
Kwa sababu ulifanya dhambi
but you are no more confident
na sasa hauna ujasiri tena
that God has given you the other chance
kwamba Mungu hajakupatia nafasi nyingine kwa ajili ya kuwa na ushirika na yeye.
to fellowship with Him. I just want to give you some examples in the Bible.
Nataka nikupatie mifano kadhaa katika Biblia.
If you read the Bible, so many people, God give them chances.
Ukisoma Biblia yako, watu wengi sana Mungu aliwapatia nafasi.
For example, Paul, he was a very bad man.
Kwa mfano Paulo alikuwa ni mtu mbaya sana, lakini Mungu alipokutana naye alimpatia nafasi
But when God met him, he gave him a chance to be a good guy.
ya kuwa mtu mwema.
David, in his ways, committed a sin,
Daudi Daudi njia zake, katika njia zake alimtenda Mungu dhambi, lakini katika wakati fulani alitubu na Mungu akampatia nafasi.
but at a certain point, he repented and God gave him a chance. The other person, Jonah,
Lakini mtu mwingine ni Yona.
God gave him an order
Mungu alimpatia agizo
that he should go and preach in Nineveh.
kwamba aende akahubiri Ninawi, lakini kilichotokea alibadilisha fikra zake, akataka kufanya kitu fulani kinyume na Mungu, lakini kwa sababu Mungu alimpenda, Mungu alimpatia nafasi nyingine.
But what happened? He changed his mind and he wanted to do something against God. But because God loved him, he gave him the other chance. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Let me take you through a short definition.
Labda ngoja nikupeleke katika tafasiri fupi,
What does the chance mean?
pengine nafasi inamaanisha nini?
I've got like two definitions.
Ni ana tafasiri kama mbili hivi.
The first definition, a possibility of something to happen.
Tafasiri ya kwanza ni uwezekano ya kitu fulani kutokea, uwezekano wa kitu hiyo ndio nafasi.
A possibility of something, that's also a chance. And the second definition, the occurrence of event
Lakini tafasiri nyingine ni kutokea kwa tukio
in absence
bila kuwepo
of an obvious intention or cause.
na lile kusudio la kawaida.
Today I would ask you to come with me in the second definition,
Na leo hii anakuomba wewe uende naye katika hii tafasiri ya pili kwamba ni kutokea
the occurrence of an event in absence of an obvious intention or cause.
kwa tukio pasipokuwa na kusudio au sababu ya wazi.
Sometimes you don't decide it.
Wakati mwingine hauamui wewe.
We have read about the news of Bartimaeus.
Tumesoma kwa habari ya Bartimayo.
This guy was just a beggar.
Huyu jamaa alikuwa tu ni mwombaji.
I didn't know if that day he knew that Jesus is going to cross that his way.
Sijui kama siku ile alikuwa anajua kwamba Yesu Kristo alikuwa anaenda kupita kwenye ile njia,
I didn't know if he planned that, he planned it.
na sijui kama alipanga kupita,
I don't know what was in his mind when he was waking up that morning.
na sijui nini kilikuwa kwenye akili yake alipoamka siku ile asubuhi, kwa sababu kuomba ilikuwa ni kazi yake.
Because begging was his job, he woke up in the morning and he went to his job place.
Aliamka asubuhi, alienda katika sehemu yake ya kufanyia kazi, akaanza kuomba kama kawaida yake.
He started begging as normal. I didn't know what made him a beggar.
Na sijui nini kilimfanya awe mwombaji, labda pengine kwa sababu alikuwa kipofu,
Maybe because he was blind. Maybe because those days there were job crisis.
labda pengine wakati huo kulikuwa na tatizo la ajira,
Maybe he devalued himself that he can do nothing but begging.
pengine alikuwa amejiondolea uthamani kana kwamba hawezi kufanya chochote isipokuwa kuomba.
But that very day, he got a chance.
Lakini siku ile alipata nafasi na alitumia nafasi.
And he used the chance. As the Bible says, when Jesus was approaching Jericho,
Biblia inasema Yesu Kristo alipokuwa anakaribia Yeriko,
when he was coming with multitudes,
alipokuwa anakuja na umati mkubwa wa watu,
the guy heard people were shouting.
aliwasikia huyu jamaa aliwasikia watu wakipiga kelele, alisikia kelele za watu.
He heard some shouts. And he didn't end up just listening,
Hakuishia kusikia zile kelele, lakini alikuwa ameshawishika na akataka kujua.
but he was interested and he wanted to know. Do you know what he did?
Na unajua nini alifanya?
He asked the people around him because he couldn't see.
Aliwauliza. Kwa sababu hakuweza kuona, aliwauliza watu wa jirani yake, kitu gani kinaendelea hapa?
Okay, what's going on? What's going on, brother?
Kitu gani kinaendelea ndugu yangu?
What's going on, brother?
Kitu gani kinaendelea ndugu yangu?
And They replied, Jesus Christ Nazareth is passing.
Na wakamjibu, Yesu Kristo wa Nazareth anapita.
Oh, Jesus.
Yesu.
I don't know if he knew who was Jesus.
Sijui kama huyu Bartimayo alikuwa anajua Yesu ni nani.
I don't know where did he get the connection.
Sijui ni wapi alipata hizo taarifa, lakini labda ninafikiri alikuwa na taarifa.
But I think he had some information. I didn't know how many times he went to Jesus.
Sijui ni mara ngapi huyu Bartimayo aliwahi kumkaribia Yesu,
I don't know how many times he heard about him.
na sijui ni mara ngapi alisikia kwa habari ya Yesu, sijui.
I don't know. But what I know, the guy started shouting.
Lakini ninachokijua, huyu jamaa alianza kupiga kelele,
I don't know if he knew about the power of Jesus.
na sijui kama alikuwa anafahamu nguvu ya Yesu,
I don't know if he was trying or he decided to do it.
na sijui kama alikuwa tu anajaribisha au aliamua kufanya.
But what the Bible tells me, he started shouting, Jesus!
Lakini Biblia inachoniambia, aliamua kupiga kelele, Yesu, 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 mwana wa Daudi, unihurumie, unihurumie.
Jesus! Jesus, Son of David, have mercy on me! Have mercy on me! Then people heard him.
Hiyo kwanza watu wakamsikia, na wanafunzi wa Yesu wakamwambia, wewe kaka, hebu acha kupiga kelele, acha kupiga kelele.
The disciples of Jesus told him, like, brother, stop shouting. Stop shouting. Jesus is passing here.
Yesu anapita hapa.
Probably, Jesus was helping some people.
Labda pengine Yesu alikuwa anawasaidia watu,
He was responding to some other requests.
na Yesu alikuwa anaitikia kwa habari ya haja za watu wengine, kwa sababu watu wengi katika eneo lile
Because so many people in that area, they knew that Jesus had an exception power.
walijua kwamba Yesu Kristo alikuwa na nguvu ya kipekee.
Maybe some of other people, they are around him with other problems,
Labda watu wengine walikuwa pembeni yake na matatizo mengine, wakimwambia tu kwamba Yesu tunataka hichi na tunataka hichi na tunataka hichi.
just telling him like, Jesus, we want this, we want this, we want this. But the guy, when they told him to keep quiet,
Lakini yeye jamaa walipomwambia akae kimya,
and when they told him to keep quiet, he started shouting very louder than before.
akaanza kupiga kelele kwa sauti kubwa kuliko kabla.
He started shouting very louder than before,
Akaanza kupiga kelele zaidi na zaidi,
because he knew that this is the chance I have.
kwa sababu alijua kwamba hii ni nafasi niliyoipata.
Jesus Christ, Son of David.
Yesu Kristo mwana wa Daudi, Yesu Kristo mwana wa Daudi, unihurumie, unirehemu.
Jesus Christ, Son of David, have mercy on me. Have mercy on me. I don't know if he was trying or if he meant it from his heart.
Na sijui alikuwa analia au pengine alimaanisha taa kutokea moyoni mwake, lakini ninachojua alipiga kelele.
But what I know, he shouted. Then Jesus heard.
Yesu akasikia.
No matter how many people were stopping him,
Bila kujali ni watu wangapi walikuwa wanamstopisha,
but at that very, very chance,
katika nafasi ile ile aliacha kazi zake, akaacha kuomba.
he stopped his job, he stopped begging. I think if I were me,
Nafikiri kama angekuwa yeye,
I would wish this is a great opportunity. This is a great opportunity to earn like 1 billion.
mimi nafikiri angeona kana kwamba hii fursa angeishia kama awe na bilioni 1.
Because people, they really know that I can't see.
Wanafahamu kabisa kwamba siwezi kuona.
So if I hear so many noises,
Kwa hiyo nikisikia sauti nyingi kwa mimi
to me, they mean that this is money.
naona hii ni hela.
This is money.
Hii ni hela.
The number of voices, so long as I don't see.
Kwa zile sauti nyingi, kwa sababu siwaoni, kwa zile sauti kuna watu wengi hapa.
So many voices, these are so many people. So I can start from here.
Kwa hiyo naweza nikaanza hapa, ninaanza kuomba kuanzia kwa Deo, kwa mtu mwingine, kwa mtu mwingine.
I can beg from Brother Deo, beg from the other person, beg from the other person. Just imagine 1 million people, I think,
Hebu jaribu kufikiri kama wale watu walikuwa milioni 1.
just collecting like one T-shilling.
Ukute kwamba una shilingi moja moja kwa kila mtu yule.
One T-shilling.
Kila mmoja akupe shilingi moja.
Yeah, sometimes we don't see it's a problem giving a brother, 1,000.
Wakati mwingine hatuoni kama ni shida kumpatia mtu shilingi 1000.
But if someone is asking for 50,000, or someone is asking for 1 million,
Lakini kama mtu akikuomba shilingi 50,000 na mtu akikuomba milioni 1,
he can get it from you.
anaweza asipate kutoka kwako.
But I can say like, Brother Deo, I need like 1,000.
Lakini anaweza kaja kwa mkaka Deo, anaweza naomba kama 1000.
Would you mind if you give it to me?
Hivi unaweza ukajali kama unaweza kumpatia?
It's very easy for him to give you that amount.
Ni rahisi kwangu mimi kumpatia shilingi 1000.
And probably this person had some people, you know, whenever you are doing any job,
Unajua huyu unapofanya kazi yoyote au ukiwa unaomba au unauza bidhaa fulani, una wateja.
whether you are begging or you are selling a certain product, you have customers. So I think this guy had His long-time customers.
Na nafikiri huyu Bartimayo alikuwa na wateja wake wa muda mrefu sana, wateja wake wa muda mrefu, na mwingine alikuwa anasikia sauti zao, na katika ule umati mkubwa pengine aliwasikia,
His long-time customers, and he can sense their voices. In that multitude, probably he heard them. And he recognized the voice. You know, these guys, the blind people, they have got the exceptional ability.
na unajua akazijua sauti. Unajua kwa sababu watu vipofu wana uwezo mkubwa wa kuhisi, wanaweza wakatunza sauti katika akili zao.
They can keep voices in their mind. When you speak, he knew that this is there.
Ukiongea anajua huyu ni Deo na huyu ni mtu fulani.
This is a certain person. Okay. I don't know that. Maybe he sensed those voices.
Na sijui labda pengine alihisi hizo sauti,
But together with all that, he knew that having my sight back
lakini pamoja na hayo yote alijua kuwa na uwezo wangu wa kuona ni kitu ambacho ni cha thamani
is something value more than the great amount of money I can see.
kuliko hela nyingi nitakazozipata kutoka kwenye umati huu wa watu.
More than the today, because I mean, in African ways,
Nyakati hizi kwenye namna ya Kiafrika,
when you got so many customers, for those who have entrepreneurial mindset,
ukiwa na wateja wengi, kwa wale ambao wana ile fikra ya kijasiriamali,
a business mindset,
ukiwa na ile fikra ya kibiashara biashara, unapoona wateja wengi unapata nguvu.
when you see so many customers, you get energized. If I think this guy, if I were me,
Mimi nafikiri huyu jamaa kama angekuwa ni yeye
I would get energized. Instead of calling Jesus with that voice,
angepata nguvu badala ya kumuita Yesu Kristo,
I will maximize it
angeongeza sauti yake
and I will reserve some extra energy to make sure that that day
na angeongeza nguvu zaidi na zaidi kwa kuhakikisha kwamba siku ile
I'm compensating the day which I beg and I got nothing.
analipizia zile siku ambazo aliomba na kupata kitu.
But together with all that, together with that money, when I say money, so many voices
Lakini pamoja na hayo yote na pamoja na hizo hela zote, unaposema hela ninamaanisha hizo sauti nyingi ndio hela zenyewe.
for this case.
Kwa hii swala hili la Bartimayo, akazikataa zile hela za sauti nyingi, akamuita Yesu.
But he denied that, but he called Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. That was the chance for him.
Hiyo ilikuwa ni nafasi kwa ajili yake.
I love this man.
Ninampenda huyu jamaa kwa sababu ijapokuwa alikuwa ni kipofu,
Though he was blind, but he didn't dare to tell other people, please speak for me.
hakuambia watu wengi tafadhali hebu nisaidie kuongea.
Go and tell Jesus that there's a blind person here.
Hebu mwambie Yesu kwamba kuna mtu kipofu hapa.
Go and tell Jesus that there's a long time blind person here.
Hebu mwambie Yesu kwamba kuna jamaa mmoja kipofu wa siku nyingi hapa.
I don't know, maybe the Swahili Bible, but I don't know. Maybe the other versions of Bible.
Mimi sijui, labda Biblia ya Kiswahili au Biblia zingine,
But my Bible doesn't tell me the situation before.
lakini Biblia yake haimwambii habari ya hali ya wakati uliopita.
Whether he was born that way
Pengine labda kama alizaliwa hivyo alivyokuwa,
or whether he had his sight,
na au pengine labda alikuwa na uwezo wake wa kuona kama kawaida, lakini pengine kutokana na kitu fulani akajikuta amekuwa kipofu.
but due to some situations, he lost it. But what I know, he was blind.
Lakini anachokijua ni kwamba huyu jamaa ni kipofu.
He didn't organize, you know what, if he could, if I would be me,
Labda ingekuwa ni yeye.
because, you know, in your place where you are living,
Kwa hiyo katika mahali unapoishi
there are people who know that you have standard 7 education.
kuna watu wanajua kwamba labda elimu yako ni ya standard 7.
If you're a blind person,
Lakini kama wewe ni kipofu, wanajua tu kwamba wewe ni kipofu.
they didn't know that you are blind. And you can ask them in the name of blindness.
Unaweza ukawaomba katika jina la upofu wako.
In the name of blindness, help me this.
Katika jina la upofu wako. Nisaidie hii.
Brother Deo, you know, I'm blind.
Unajua kaka leo, unajua mimi ni kipofu.
I can hear people shouting, but I don't know even the direction where Jesus is.
Unajua nawasikia watu wanapiga kelele, lakini hata sijui uelekeo gani Yesu yupo.
So go and tell Jesus
Hebu naomba ukamwambie Yesu
that there is a blind man here.
kwamba kuna kipofu mmoja hapa na kweli nataka sana kuona.
I really want to see. Please, Brother Deo.
Hebu tafadhali Leo.
If he understood, if he understands me,
Kama leo akimuelewa ataenda.
he would go. But if he wouldn't, I will ask him in the name of blindness.
Kama hatamuelewa nitamwambia katika jina la upofu wako.
Brother Deo, you know what?
Kaka Deo, unajua nini?
I can see.
Siwezi kuona.
And God has blessed you. You can see.
Na Mungu amekubariki, unaweza kuona.
How do you feel if I can see like you?
Unajisikiaje kama nikiona kama wewe?
They will reply, yeah, that would be awesome.
Na jibu hiyo ni nzuri.
And I really wish if I would be God, I would heal you.
Na natamani kama ningekuwa Mungu ningekuponya.
Oh yes, Deo, now you're my
Kwamba ya vizuri, ndio wewe rafiki yako.
So I want to do me a favor.
Kwamba sasa hebu nisaidie.
I hear that Jesus is passing.
Ninasikia Yesu anapita.
Go and tell him.
Hebu mwambie kama nenda kamwambie.
If possible, go and cry before him.
Kama hebu nenda ukamkalie mbele yake kwa ajili yake.
Tell him that there is a blind man around you.
Mwambie kwamba kuna kipofu fulani jirani na wewe. Asante.
Oh, if he can do that, I would ask him to take me there.
Au pengine kama hawezi kufanya hivyo basi namuomba anipeleke mimi kule.
But what he did, he called Jesus at that very point.
Lakini alichokifanya akamuita Yesu pale pale.
As people tried to stop him,
Watu walijaribu kumsimamisha, lakini mwisho wa siku
but at the end of the day, he achieved what he wanted.
alipata kile alichokitaka.
Jesus called him and asked him,
Yesu alimuita akamuuliza, nikufanyie nini?
what can I do for you? I want my sight back.
Akamwambia, ninahitaji kuona tena.
And Jesus told him, receive it.
Na Yesu akamwambia,
Your faith have healed you.
upate kupona, imani yako imekuokoa.
Praise Jesus. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I don't know what you are going through.
Sijui unapitia nini.
I don't know if you have sensed Jesus' movements around you.
Sijajua kama umehisi Yesu Kristo anatembea katika maisha yako.
I don't know when you wake up in the morning, what made your mind to come to church.
Sijajua asubuhi kitu gani kimesababisha wewe uje kanisani.
I don't know the hardships with you, but know that every morning and every new day, the other panel have been cancelled for you
Sijajua magumu unayopitia, lakini jua hichi, kila asubuhi, kila siku mpya kuna msiba umeondoshwa kwa ajili yako,
so that you can use the chance which God has given you.
ili kwamba uweze kutumia nafasi ambayo Mungu amekupatia.
What you have to do is to sense the presence of Jesus.
Kile unachopaswa kukifanya ni kuhisi ule mwendo wa Yesu katika maisha yako.
I don't know what would happen if this person didn't sense the presence.
Sijui nini kingetokea kama huyu Bartimayo asingehisi ule Yesu kupita katika eneo lile.
I don't know what would happen if he could sense money.
Sijui nini kingetokea kama ambacho angekihisi ni kupata pesa.
I don't know what was his first mindset.
Kwa nini sijui nini ambacho kilikuwa kwenye akili yake.
Probably, maybe it is not written, but someone,
Labda pengine haikuandikwa, labda pengine mtu fulani
before asking, told him that, you know what, Jesus Christ is passing.
kabla ya kuomba alimwambia, unajua nini? Yesu Kristo anapita.
And he didn't believe it.
Na hakuamini,
He tried to compare it to at least 10 people.
na akajitahidi kuthibitisha hilo pengine kwa watu 10.
What's going on?
Nini kinaendelea?
Jesus is passing.
Yesu anapita.
What's going on?
Nini kinaendelea?
Jesus is here.
Yesu anakuja yuko hapa.
What's going on?
Nini kinaendelea?
Jesus is healing people here.
Yesu anawaponya watu hapa.
Oh, I can be healed.
Okay. Na mimi naweza kuponywa pia.
Can I see?
Naweza nikaona?
Can I be healed? Can I get my sight back?
Naweza nikapona, naweza sijui.
I don't know. But what I know, he called Jesus.
Lakini ninachokijua alimuita Yesu.
I don't know how many times have you been trying to prove that Jesus can get into your situation and change things.
Na sijajua ni mara ngapi umejaribu kutafuta kuthibitisha kwa watu kwamba Yesu anaweza kaingilia hali yako na kukubadilisha.
How many times have you been denying the chances
Ni mara ngapi umekuwa ukizipinga fursa ulizozipata
for Jesus to take from the point where you are to the other point?
kwa Yesu Kristo kuchukua kutoka ulipokwenda kwenye sehemu nyingine.
I don't know how many birthdays have passed that you have been denying the chance.
Sijajua ni siku ngapi zako za kuzaliwa zimepita na wewe umekuwa ni kana kwamba unaipuuzia hiyo nafasi.
But I want to tell you this morning, if you can forget all things which I have spoken,
Lakini nataka nikwambie leo hii, ukisahau vitu vyote nilivyoviongea, lakini chukua hiki tu katika akili yako kwamba Mungu wetu ni Mungu wa nafasi nyingine.
but always take this into your mind, that our God is a God of another chance. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. David was a God's servant.
Daudi alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
Jonah was a God's servant.
Yona alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
Paul wasn't a God's servant.
Paulo pia hakuwa mtumishi wa Mungu.
Whether you are in here, you are the son or daughter of God, or you are not.
Ikiwa upo hapa, ikiwa ni mwana wa Mungu au huyo wewe sio mwana wa Mungu, wewe umeokoka au hujaokoka, iweke kwenye akili yako kwamba Mungu ana nafasi nyingine kwa ajili yako.
You are born again or you are not born again. Keep in your mind that God has got the other chance for you. Let me tell you something.
Nikwambie kitu hapa.
Probably people are trying to tell you that it's too late.
Pengine watu wanajaribu kukwambia umechelewa.
You know what?
Unajua nini?
At least if you could be, for young people,
Kwamba pengine labda unajua kwa ungekuwa kijana bado
they have got smart mind.
ungekuwa na akili bado ikiwa ipo nzuri.
Even when you teach them,
Hata unapo
Even when you teach them, they catch up easily.
Unapowafundisha vijana huwa wanakamata haraka,
But according to what I can see in you,
lakini kwa jinsi ninavyoona
now you are 35.
wewe una miaka 35
It's too late for you.
Umechelewa sana.
But there is a chance for you for education.
Lakini una nafasi ya kusoma tena.
Amen.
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 Take it into your mind and call Jesus for the situation.
Ichukue katika akili yako na ukamwite Yesu kwa ajili ya hali yako.
No matter who is trying to stop you, no matter who is trying to change your direction.
Haijalishi nani anajaribu kukuzuia, haijalishi nani anajaribu kubadilisha uelekeo wako.
Probably when you were a little kid,
Pengine labda ulipokuwa mtoto mdogo ulimuona profesa fulani.
you saw a professor in you. But when you reach at a certain point,
Ulipofikia kwenye hatua fulani ya maisha yako ulipoteza ule namna ya kumuona ule profesa ndani mwako, ulipoteza ule uwezo wa kuona.
you lose your sight. You lose your sight. Probably 5 years back, when you got into a marriage, you saw a very good and very joyful marriage.
Labda pengine miaka 5 iliyopita ulipoingia katika ndoa uliona ndoa yenye furaha na nzuri sana, lakini katika miaka hii 5
But during all these 5 years, it has been a meeting solving, problem solving meetings.
imekuwa ni ndoa yako imekuwa ni kama sehemu ya kutatulia matatizo.
You have been going from one pastor to another.
Umekuwa ukienda kutoka mchungaji mmoja mpaka mwingine,
You have been going from one ministry to another.
umetoka huduma moja kwenda kwenye huduma nyingine,
You have been going from your in-laws to your family members.
umetokea kutoka kwa wakwe zako mpaka kwa familia yako.
But let me tell you one thing.
Lakini ngoja nikwambie jambo moja, kuna nafasi kwa ajili yako.
There is a chance for you. You know what you have to do?
Unajua nini unachotaka kufanya?
Learn how to sense Jesus' presence around you.
Jifunze kuhisi ule uwepo wa Kristo Yesu katika maisha yako,
And learn how to tell Jesus what you want.
na ujifunze kumwambia Kristo unataka nini.
Call him and tell him.
Mwite na umwambie.
Some people that have been calling Jesus,
Kuna watu wengine wamekuwa wakimwita Yesu
but when Jesus asks, what can I do for you?
na Yesu akiwauliza nikufanyie nini, wanaendelea kusema Yesu, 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 Yesu.
They keep on saying, Jesus! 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 You have to tell him.
Unapaswa kumwambia, mwambie unachotaka.
Tell him what you want. What can I do for you?
Anapouliza nikufanyie nini,
The other people have been trying to stop you.
watu wengine wamejaribu kukuzuia,
Situations have been trying to stop you.
hali fulani fulani zimejaribu kukuzuia.
The way you are have been trying to stop you.
Namna tu ulivyo imesababisha kuwa ni kwazo wewe kusema.
Your face have been trying to stop you.
Uso wako umejaribu kukuzuia, nywele zako zimejaribu kukuzuia.
Your hair have been trying to stop you. You have been waiting for some conditions in your life
Umekuwa ukisubiria hali fulani kwenye maisha yako, na hizo hali hazijawahi kufikiwa hata siku moja.
and they have never been achieved. But let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, unayo nafasi.
You have a chance. I would love to finish.
Ningependa kumaliza, nikupe mfano mwingine.
Let me give you the other example. I would love to get time so that I can, the other time so that I can teach this series effectively.
Ninapenda kupata muda mwingine ili kwamba niweze kufundisha huu mwendelezo vizuri,
And I would ask God to take you from a step where you are to the other step.
na ninataka tu nikuchukue kutoka kwenye hatua ulioko kwenda kwenye hatua nyingine.
No matter what you did before, no matter what kind of life you lived before,
Haijalishi ulifanya nini mwanzoni, bila kujali ni namna gani ya maisha uliishi mwanzoni.
probably you have been forcing yourself to come to this place,
Labda pengine umekuwa ukijilazimisha mwenyewe kuja hapa,
but always you had a voice in you
lakini pengine ulikuwa na sauti ndani mwako inakwambia wewe kwamba
which have been telling you that you can't be the way you want to be.
huwezi kuwa vile unavyotaka uwe.
Because you know what? Do you remember what you did 10 years back?
Na unajua, unakumbuka kile ulichofanya miaka 10 iliyopita,
And some people have been trying to take some things from you.
na watu fulani wamekuwa wakijaribu kuchukua vitu fulani kutoka kwako.
Probably you lost a fiancé because of the history.
Pengine ulimpoteza mchumba kwa sababu ya historia fulani uliyokuwa nayo.
You got someone and you see that, oh wow, this is my miracle.
Ulimpata mtu na ukasema wow, huu ni muujiza wangu.
But some people, they came around you and told him, do you know what? Who are you going to marry?
Na watu fulani wakamzunguka wakamwambia mchumba wako, unajua ni nani unaenda kumuoa?
Oh, you are going to marry that person.
Unaenda kumuoa yule mtu?
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
This guy 10 years ago, he did 1, 2, 3.
Huyu mtu miaka 10 iliyopita alifanya 1, 2, 3.
So don't accept his proposal.
Kwa hiyo usikubaliane na wazo lake, vinginevyo utakuwa kwenye shida, utakuwa kwenye shida.
Otherwise, you are in trouble. You are in trouble. Hallelujah.
Haleluya!
Probably that has been discouraging you.
Na hilo labda limekuwa likikukatisha tamaa, hiyo imekuwa ikikuvunja moyo.
That has been disappointing you. People are Around you have been saying like, you know what?
Watu waliokuzunguka wanasema kwamba unajua nini, kwa sababu ya uwezo wako wa kuongea huwezi kuwa mwanasiasa kabisa, wala huna nafasi hii.
Because of your speaking ability, you will never be a politician. But there is a chance. And let me tell you something.
Na ngoja nikwambie kitu,
Our God is a God of so many chances, but always, always, don't learn to live for second chances.
Mungu wetu ni Mungu wa fursa nyingi, lakini mara zote, mara zote
Don't live for second chances.
usiishi kwa ajili ya nafasi ya pili.
When you get a chance and every situation is okay, make sure that you use it effectively, because that's going to take you to the other step.
Unapopata nafasi na vitu vyote vipo sawa, na hakikisha unaitumia vizuri, kwa sababu hiyo itaenda kukuchukua kwenye hatua nyingine.
Hallelujah.
Haleluya!
But even if you don't use the chance successful,
Na hata kama usipoitumia hiyo nafasi hiyo vizuri, bado sio mwisho,
still it's not the end. Still there's the hope for you.
bado kuna tumaini,
Still these are the days of grace.
bado hizi ni siku za neema.
Do you understand what the Bible says that we are living in the days of grace?
Unaelewa kitu ambacho Biblia inasema inaposema tunaishi katika siku za neema?
Do you understand what does grace mean?
Unajua neema inamaanisha kitu gani?
For me, with regard to my preaching today,
Kwake yeye, kwa maana ya mahubiri yake leo,
I can say that grace means a chance.
naweza nikasema neema inamaanisha nafasi.
You can have a chance, but you can't, and you don't use it.
Unaweza ukawa na nafasi na uitumii,
But tomorrow you see you have the same chance.
na kesho ukawa na nafasi kama hiyo hiyo, na unachopaswa kufanya
But what you have to do is just to follow the right procedure.
ni kufuata zile taratibu sahihi.
That's why I'm telling you, I don't know how many times this guy came across Jesus,
Na ndio maana nakwambia sijajua ni mara ngapi huyu jamaa alikutana na Yesu,
or how many times Jesus came across his way.
au pengine ni mara ngapi Yesu Kristo alipita katika njia yake,
Probably so many times.
na pengine labda ni mara nyingi sana.
But when he dared to try that very day,
Lakini alipothubutu kujaribu siku ile, alipokea uponyaji wake.
he received his sight. Probably you have been coming to this church,
Pengine umekuja kwenye hili kanisa,
but you have been so disappointed,
lakini umekuwa ukivunjika moyo sana, umekuwa ukikatishwa tamaa.
discouraged. Sometimes you talk alone, you talk to yourself.
Wakati mwingine unajiambia wewe mwenyewe, kanisa la namna gani hili?
What kind of a church is this? Even the altar doesn't look that much beautiful.
Hata madhabahu haionekani vizuri sana.
I remember that church which I attended last week.
Ninakumbuka lile kanisa niliyoenda wiki iliyopita.
I remember the church where I was worshiping.
Ninakumbuka lile kanisa nililokuwa naabudu.
What kind of a church? What kind of music instruments are these?
Kanisa aina gani ya kanisa, aina gani ya vyombo vya muziki ni hivi?
Do you know what?
Unajua nini?
You haven't sensed the presence.
Hujahisi ule uwepo.
If you can call Jesus, there's a chance for you to make difference over here.
Kama ukimuita Yesu, kuna nafasi kwa wewe kufanya mabadiliko hapa.
No matter how much you have,
Haijalishi ni kitu kiasi gani unacho.
but appreciate God the way you are and what you have.
Hebu jaribu kumthamini Mungu kwa vile ulivyo na vile ulivyo navyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Once I was telling Dale,
Kuna kipindi fulani alikuwa ananiambia
sometimes I'm very happy for disappointment.
kuna wakati mwingine yeye anakuwa anafurahia sana anapokatishwa tamaa.
I would love so many people to disappoint me.
Anapenda watu wengi wamkatishe tamaa.
Because sometimes when you are disappointed,
Kwa sababu wakati fulani unapokuwa umekatishwa tamaa,
if you have a godly connection in you,
kama una ile namna ya umungu ndani mwako, utaviendea vitu sahihi.
you go for the right thing. I think this guy probably, so many people are trying to stop him except Jesus.
Nafikiri pengine nafikiri mimi nafikiri huyu mtu watu wengi walikuwa wanajaribu kumzuia isipokuwa Yesu Kristo.
What he knew, the only thing he had is Jesus.
Alichokuwa anakijua yeye ni kwamba kitu pekee aliyenaye pale ni Yesu Kristo.
You have to know that all people may disappoint you.
Unapaswa kujua kwamba watu wote wanaweza kukukatisha tamaa.
All people may turn against you.
Watu wote wanaweza kusimama kinyume na wewe, hata hao ambao wanaonekana kuwa upande wako,
Even those who seem to be on your side. But the only chance you have is to call Jesus.
lakini fursa pekee ulionayo ni kumuita Yesu.
Let's turn our Bibles in the book of Judges.
Tufungue Biblia yetu katika kitabu cha Waamuzi.
I'm going to finish.
Naenda kumaliza.
Judges chapter 16,
Waamuzi sura ya 16 na mstari wa 23.
verse 23. I'll read in the name of Jesus.
Nasoma katika jina la Yesu.
Now the rulers of Philistines assembled To offer a great sacrifice to Dagon their god and to celebrate, saying, "Our God has delivered Samson, our enemy, into our hands." When the people saw him, they praised God, saying, "Our God has delivered our enemy into our hands, the one who laid waste our land and multiplied our slain." While they were in high spirit, they shouted, "Bring out Samson to entertain us." So they called Samson out of the prison and performed for them. When they stood him among the pillars, Samson said to the servant who held his hand, "Put me where I can feel the pillars that support the temple, so that I may lean that support of the temple, so that I may lean against them." Now the temple was crowded with men and women. All rulers of Philistines were there, and the roof were about 3,000 men and women watching Samson perform. Then Samson prayed to the Lord, "O sovereign Lord, remember me. O God, please strengthen me just once more, and let me with one blow get revenge on the Philistines for my two eyes." Then Samson reached toward the two central pillars on which the temple stood, bracing himself against them, his right hand on the one and his left hand on the other. Samson said, "Let me die with the Philistines." Then he pushed it with all his might, and down came the temple on the rulers and all people in it. And all people in it. Thus could many more when he died than while he lived. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
All of us know about Samson.
Sisi wote tunajua kwa habari ya Samsoni.
I would ask Brother Dale to read, but starting from verse 23. Yes, read from 23.
Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili wamtolee sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomuona wakamuhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani, akacheza mbele yao, akamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mikono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo, na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakimtazama wakati Samsoni alipocheza. Samsoni akamwita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, nikumbuke na kuomba ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, e Bwana, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu waliouawa wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I won't go deep in this, but I would rather, I want to share with you about the story of Samson.
Sitaenda kwa undani sana kwa habari ya hii habari, lakini nataka tu niongee nawe kwa habari ya Samson.
After all the great things he did,
Baada ya mambo yote makubwa ambayo Samson aliyafanya,
after all the wars he fighted,
baada ya vita vyote alivyopigana,
after all the people he killed,
baada ya watu wote aliowaua Samson, mwisho wa siku alikamatwa kwenye mtego
at the end of the day, he got into the trap and they made him blind.
na wakamfanya kuwa kipofu.
And when they were celebrating that their God had put Samson into their hands,
Na walipokuwa wakishangilia kwamba Mungu amemweka Samsoni katika mikono yao,
they brought him in their midst to perform
wakamleta katika jengo lao ili kuwachezea,
so that they can enjoy it at least.
ili kwamba waweze kufurahi,
Some of them, they can be encouraged because you fight with us with the power of God, but at the end of the day, we have courted you.
kwamba na wengine waweze kutiwa moyo kwamba ulitupiga kwa uwezo wa Mungu wako, lakini mwisho wa siku tumekutia nguvuni.
But I love the decision that Samson made at the end.
Lakini ninapenda sana uamuzi ambao Samsoni aliufanya mwishoni.
This was a point whereby for a human being,
Hii ilikuwa ni sehemu ambayo kwa mwanadamu kawaida
it seems like no way out.
ni kana kwamba hamna namna nyingine ya kutoka.
I used to fight and my eyes have gone.
Nimekuwa nikipigana lakini sasa macho yangu yametoka.
I used to fight with my hands
Nimekuwa nikipigana kwa mikono yangu.
because I used to see people and I used to see the potential places to hit people so that when I hit you once, you fall down.
Kwa sababu nilikuwa nayatumia macho yangu kuona sehemu gani nikikupiga ngumi moja na kumaliza kabisa.
Now I've lost my sight.
Sasa nimepoteza macho yangu,
I don't have the power anymore.
sina nguvu tena.
I'm just waiting for these guys.
Ninasubiri tu hawa jamaa
They are putting me the way they want.
waniweke vile wanavyotaka.
If I could be the other person,
Labda ningekuwa mtu mwingine,
he would be what we call, he would humble himself before them
angekuwa ni labda pengine mtu wa kunyenyekeza mbele za wale watu,
so that he can get a certain favors,
ili kwamba pengine aweze kupata upendeleo fulani, kwamba yeye ni kipofu,
live as a blind person, but not killed, without being killed.
kwamba asiuawe.
That could be one of the decisions,
Hapa pengine huo ndio ungekuwa uamuzi wake,
regardless of all that he did.
pengine bila kujali hayo yote ambayo aliwafanyia Wafilisti.
But what he did, regardless of the sin he committed,
Lakini bila kujali dhambi aliyoifanya,
regardless of denying God's order and doing something different,
pamoja na kwamba vile alivyoikataa ile amri ya Mungu na kufanya kitu cha tofauti, alienda mbele za Mungu.
he went before God. If you read from verse 28,
Ukisoma mstari wa 28
it says, Then Samson prayed to the Lord.
inasema Samson akamuita Bwana.
Then Samson prayed to the Lord.
Samson akamuita Bwana.
He had his first chance
Alikuwa na nafasi yake ya kwanza ya kumtumikia Mungu
to serve the Lord and to set free to fight against the Philistines,
na kupigana dhidi ya Wafilisti, lakini aliipoteza ile nafasi ya kwanza.
but he lost the chance. But what he did, I don't know if he knew that God is a God or he can accept him once again,
Lakini alichokifanya, mimi sijui kama Samson alijua kwamba Mungu angeweza kusikiliza maombi yake au pengine alikuwa anajaribu.
or he was just trying. But whether you are trying,
Lakini ikiwa unajaribu
or whether you mean it,
au pengine unamaanisha,
but do it from your heart.
hebu ifanye kutoka ndani ya moyo wako.
Because sometimes some people, they are coming to church to try.
Kwa sababu kuna wakati mwingine kuna watu wengine wanakuja kanisani kujaribu.
This guy prayed. Then Samson prayed to the Lord.
Na sasa kwamba Samson akawaita Bwana akasema, "Ee Bwana Mungu, unikumbuke.
Oh, sovereign Lord, remember me. Oh God, please strengthen me just once more.
Ee Mungu. Ee Mungu, nakuomba unitie nguvu, nakuomba mara hii tu."
Speak to yourself just once more.
Hebu ujiambie mwenyewe, mara hii tu.
Probably you are here and people have known you as one of those time conservative Christians.
Pengine upo hapa, pengine watu wamekujua kama ni Mkristo yule wa kizamani mwenye sheria za ajabu, mtu ambaye una sheria za kali.
A conservative Christian. Everyone was proud of you.
Kila mmoja alikuwa ni mtu wa kujivunia wewe.
Everyone was happy to speak about you.
Kila mmoja alikuwa ni mtu ambaye anafurahia kukuzungumzia.
You know, sometimes you are doing things, but you don't give money to people and they speak good things about you.
Na unajua kuna wakati mwingine unaweza ukafanya tu vitu na wala huwapi watu hela, lakini wakaongea vitu vizuri kwa ajili yako.
Right now you are here, but people are speaking about you.
Na
Ah, that guy is a very good guy. I'm proud of him. I'm proud of her.
watu pengine upo hapa na watu wanazungumzia kwamba huyo mtu asiye, najivunia sana huyo mtu, ni mtu mwema sana.
But On your way somewhere,
Lakini mahali fulani wakati unaendelea unapoteza ile namna,
you lose connection, and the devil captures you in a trap,
na shetani anakukamata kwenye mtego,
and sometimes you don't know the way out.
na wakati fulani haujui hata namna ya kujinasua.
You have been living in that environment.
Umekuwepo kwenye hayo mazingira,
You have been undergoing the decay of your faith.
umekuwa ni mtu ambaye unapitia hali ya kumomonyoka kwa imani yako, na mwisho wa siku unajikuta katika mazingira hakuna mtu anayekupenda, hakuna mtu anayehitaji kukaa karibu yako, na kitu pekee ulicho nacho ni kuomba nafasi nyingine.
But at the end of the day, you found yourself, no one love you, no one wants to get close to you. But the only thing you have is to ask for one chance more. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
This is a very wide topic.
Hii ni topiki kubwa, tukiweza tukipata nafasi nyingine
If we could get the other chance, we would learn more. But if you read your Bible, it's full of people who had chances.
tutajifunza zaidi, lakini kama ukisoma Biblia, ni Biblia yetu imejaa watu wengi ambao walikuwa na fursa nyingi, neema.
Grace.